Hodi.
Ah, Zama huyo.
Niambie Jose.
Shwari.
Shwari za kwako?
Ah, safi, karibu bwana.
Safi. Leo umewahi kufua?
Ah, nimeamka hapa na usafi usafi, nikaamua nipige udobi kidogo.
Afadhali.
Hapa nataka nijaze jaze maji humu.
Eh.
Si unajua hapa wanakataza.
Basi katoe vyombo tuosheoshe.
Naam?
Katoe vyombo nikusaidie.
Ah, Zama, wewe uchokagi tu ndugu yangu eh?
Ah, mimi sichokagi.
Na vyombo tena.
Eh.
We juzi hapa umesafisha nyumba nzima. Leo tena uje uoshe vyombo. Ah.
Hamna tatizo, mi nyumbani sina kazi yoyote saizi. Ndio maana nikasema nije huku nikusaidie saidie, nipige pige story niondoke.
Eh. Ah, watu wenyewe wanaweza wakasema mi nakuonea na kutumikisha bure.
Hamna bana, si rafiki yangu tu.
Ah, sema hata hivyo vyombo vyenyewe hamna vyombo vichafu kiivo.
Hamna.
Vyombo vipo tu. Ile movie yako jana nimeangalia, nimeimaliza yote.
Kweli?
Ah, jana sasa mi nimejikaza. Si unajua mi vitu ambavyo havina ngumi sivifuatiliaji.
Eh,
Nikasema ubibi anapendaga nini? Ngoja nikae kwanza niangalie. Nimeangalia, sema stori yake kali.
sana.
Ah, kumbe ndo maana unawapenda wale wa Korea sijui wa nani wale.
Ah, napenda sana kuangalia movie zao.
Eh.
Mm.
Ah, wana stori fulani hivi. Mi mambo yangu nataka mtu apigwe bisu la kolomeo, bunduki yani ziwe za kutosha.
Ii.
Vile pale mi naangaliaga tu kwa sababu we upo basi. Hivi hivi.
Mm.
Uniangalizishe. Kwa hiyo una ratiba gani hapo baadaye? Au wewe leo upo
Ah, mimi nipo. Basi tupike.
tupike?
Mm.
Ah, sasa saa ngapi? Pika maana hapa nilikula supu nzito. Wewe leo si umechelewa. Kupika tutapika, ila sasa Zama.
Eh,
Na kitu nataka tuzungumze kidogo.
kuna shida?
Hamna shida. Unafikiri kuna shida basi? Sijui tukae kidogo
Sawa, hamna shida.
au ndo tukakae ndani.
Ah, mimi nakusikiza wewe.
Basi tujiposition kwa sababu bwana kuna kuongea umesimama kuonyesha msimamo, lakini kukaa napo ni busara. Unajua tena.
Mm.
Ah, mi bwana cha kwanza naomba tu nikushukuru ujue. Nikushukuru Zama kwa kuingia kwenye maisha yangu, yani niseme tangu tujuane, the way tunavyoishi, nimekuwa ni mtu fulani wa kuenjoy na kufurahi. Yani ujue wewe ni mchangamfu sana eh.
Hata mimi mwenyewe nafurahi nikija huku napiga story, naangalia movie, nafurahi sana yani. Ndio maana napenda sana kuja huku.
Eti eh?
Mm.
Ah, basi mi nikasema bana, nikipata wasaa, nikipata wakati mzuri, muona kama leo hamna mambo mengi, nikae na Zama niongee naye, nimwambie, nimpe maua yake. Yaani unajua unaweza mtu ukafa leo, afu kumbe mtu hujampa maua yake, hajajua nini ulichokuwa nacho, afu inakuwa sio vizuri ujue. Kukaa na kitu hapa anasemaga sio vizuri. Sijui niongee kwa lugha gani unielewe, ila mi bwana napenda ukaribu wetu. Napenda sana ukaribu wetu na enjoy, na enjoy sana. Yaani natamani sasa hiki kitu kiwe kisiishe, unajua eh? Ehe. Mi ujue hapa ilibidi nihame hapa, lakini nikaongezaga kodi ya mwaka.
Ah, usiame we. Hasa mimi nitakuwa naenda wapi kupiga story?
Ah, wewe umesema wewe tena mi nihame naenda wapi?
Usiame bana.
Nimelipa mwaka mzima.
Mm?
Yaani kusudi tu hapa naona sasa hata kama nikihama naenda wapi? Kati huku Zama yupo, anakuja tunapiga story, tunasaidiana. Umeona? Kwa hiyo mimi haya mahusiano nilikuwa naomba yaende kwenye next level, unajua eh? Kwa sababu mpaka tulipofikia hapa, mi unanijua, wewe nakujua, napajua kwenu.
Umeona bana, ndugu zangu si wanakujaga hapa wanakuona na nini.
Mm.
Kwa hiyo unaona ni stage nzuri kama mimi na wewe tukiwa wapenzi, yaani tuwe wapenzi kabisa, kwa sababu mi bwana nimejizuia kwa muda mrefu zama. Mi nakupenda, yani nakupenda ile serious, yani nakupenda kweli kweli. Sasa nikaona kwa nini nijichukulie sheria mkononi, bora tu nikuambie. Sije siku ukaona labda mimi muoni au vipi, ila kitu nachokuambia kipo moyoni, yani mi nakukubali kinoma na kukupenda mi sijaanza leo.
Mm.
Sijui kwa upande wako unaichukuliaje? Naweza ukaja hapa tukaendelea kuishi, tusiwe tena marafiki na nini, au naweza hata ukakaa hapa, si unaona mimi niko mwenyewe zamu.
Mhm. Mi mwenzako nikija hapa yaani nakuchukulia kama kakaangu na kuheshimu. Mimi hata siko huko sina mawazo hayo kabisa. Nakuchukulia kama kakaangu, yaani nakuheshimu. Nafurahi tu nikija huku napata kampani ya kuongea na kupiga stori basi, lakini mimi mambo hayo hapana, mi sihitaji kwa kweli.
Yani sio swala la kusema labda unaogopa na nini. Uwe mtu mzima, mi mtu mzima. Sidhani kama kuna mtu atatushangaa eti sisi tukiwa wapenzi.
Ah, sio tatizo watu kutushangaa, si umeona kama wewe. Wewe moyo wako umeridhia kuwa na mimi, umenipenda, lakini mimi sijakupenda, sijataka wewe uwe mpenzi wangu. Mi nakuchukulia kama kakaangu wa mtaani hapa, jirani yetu basi, lakini sio kwa sababu ya mimi niwe mpenzi wako. Yaani au kama hivyo sasa wewe umeshanipenda. Sasa je, mimi nimekupenda? Mi sijakupenda.
Yani si unaona hivi unakuja tunafurahi na nini, tuna enjoy.
Ah, mi nafurahi tunapiga story. Mi unajua ndugu zangu wengi wanawake, yani tuliozaliwa na mamangu wengi wanawake. Mi sinaga kaka. Kwa hiyo hapa nimekuchukulia kama kakaangu tu.
Kwa swala la upendo kwako
Ah, hapana, hapana, hapana.
upole wa kawaida.
Eh, kama kaka tu.
Haya.
Basi haya, mi naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani? TV hivi?
Ah, ah, nitakuja baadaye.
Kwani upendo ule wewe una.
Ah, ah, ule mi sina.
Chobaki kumbaka tu.
Ih, ih.